إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. يقول الله تبارك وتعالى: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. خطبة yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa ta'ala itakuwa imebebwa unwani yake na maneno ya Allah haya. Allah anaposema wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, na wala usimdhanie Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye ni mwenye kughafilika amma ya'malu adh-dhalimun, kutokana na yale ambayo wanaofanya wale ambao wenye kudhulumu. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, kwa hakika si vinginevyo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawachelewesha hao kwa ajili ya ile siku ambalo ndani ya siku hiyo jicho litakuwa lenye kukodoka, macho ya wale ambao wenye kufanya dhulma yatakuwa ni yenye kukodoka. Qala al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, anasema al-Imam Sa'di inda hadhihi al-aya, mbele ya aya hii, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inma yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Anasema al-Imam Sa'di, hadha wa'idun shadidun lidh-dhalimina wa tasliyatu lilmadhlum. Anasema al-Imam Sa'di, hadha wa'idun shadidun, haya ni makemeo ambayo yalikuwa makubwa sana, lidhalimina, kwa wale ambao wenye kufanya dhulma. Kila ambaye mwenye kufanya dhulma, Allah subhanahu wa ta'ala anamkemea katika maneno yake haya, awe ni mwenye kuachana na dhulma, sawa ikiwa dhulma hiyo anamfanyia mke wake, sawa ikiwa dhulma hiyo anamfanyia mume wake, sawa ikiwa dhulma hiyo anamfanyia kiongozi wa nchi, sawa ikiwa dhulma hiyo anamfanyia raia, sawa ikiwa dhulma hiyo anamfanyia rafiki yake, sawa ikiwa dhulma hiyo anamfanyia shoga yake, sawa ikiwa dhulma hiyo, kila pahala ambapo mja anapoishi au bosi kazini akawa anawafanyia dhulma wale wafanyakazi wake, au wafanyakazi wakawa wanamfanyia dhulma bosi wao, basi haya ni makemeo. Allah subhanahu wa ta'ala anawakemea wale ambao wenye kufanya dhulma, na wajue kwamba dhulma inakuwa si yenye kudumu. Kwa hiyo wajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala jambo la dhulma halipendi, ndio maana Akawa ni wenye kuwakemea wenye kufanya dhulma, watasliyatun lilmadhlumina, na vile vile ni kiliwazo cha wale ambao wenye kudhulumiwa, wasione wale ambao wenye kudhulumiwa kwamba sisi bana tupo katika hali ya dhiki, sisi bana tupo katika mazingira ambayo hatuna nguvu yoyote, hatuna pawa yoyote ile ya kuweza kupata haki yetu. Allah anakwambia wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, wewe mwenye kudhulumiwa, wewe usimdhanie Allah kwamba yeye ameghafilika kutokana na yale ambayo anokufanyia yule ambaye mwenye kudhulumu. Usije ukadhania hivyo. Allah yupo, Allah anaona, Allah anasikia, Allah hakimpiti kwake chochote. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, Allah hakuna ambacho kinachompata yeye, haimchukui usingizi wala haumshiki usingizi wala lepe la kusinzia Allah hana kabisa. Kwa hiyo kila ambacho unachokiona kinapita katika mgongo huu wa dunia, basi Allah hicho anakidhibiti. Na usione kwamba watu wanafanya dhulma, wewe ukaona kwamba hawa bana wapo katika hali iliyokuwa nzuri. Usimdhanie Allah katika dhana hiyo. Haithu amhalahum, kwa namna ambayo Allah amewapa muda wa kuishi wale ambao wenye kufanya dhulma, wa aradda arzaqahum alaihim, na akawazungushia zile riziki zao juu yao, wa aradda alaihim arzaqahum, na akawazungushia juu yao zile riziki ambazo wao wanazozipata, wakawa wanapata riziki za wasa. Unasema huyu si amedhulumu huyu, kwa nini anapata riziki za wasa? Usije ukamdhania Allah kwamba kwa kule kumpa riziki mtu ambaye alikuwa amedhulumu kwamba labda Allah ameghafilika. La, watarakahum yatakallabuna fil biladi aminina mutmainina, na vile vile usije ukamdhania Allah dhana ile kwa mbaya kwamba ukawaona watu wenye kudhulumu wakawa wanakwenda mashariki ya dunia hali ya kuwa wako na amani, wakawa wanakwenda magharibi ya dunia hali ya kuwa wako na amani, wakawa wanakwenda kusini ya dunia, kaskazini ya dunia hali ya kuwa aminina mutmainina, hali ya kuwa wana amani, hali ya kuwa wana utulivu. Pia usije ukamdhania Allah kwamba labda amewaacha tu hivi hivi. Falaysa fi hadha ma yaruddu ala husni halihim, usije ukadhania kwamba katika jambo lao hili la kwenda kwao mashariki ya dunia na magharibi ya dunia, kaskazini ya dunia na kusini ya dunia, kwamba labda kuna kile ambacho kinachojulisha kwamba wao wapo katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. La, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yumli lidhalimi wa yumhiluhu, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala huwa anampa muda yule ambaye alikuwa amedhulumu, labda huenda akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala akatubia kutokana na makosa yake ambayo alikuwa ameyafanya, huenda labda akarejea akakaa sawa sawa, au Allah anampa muda yule ambaye mwenye kufanya dhulma ili yeye liyazdada ithman, ili azidi kufanya madhambi, kwamba anasema mimi mbona nimemdhulumu yule haijawa chochote, mbona nimemdhulumu yule pale haijawa chochote, nitaendelea kufanya dhulma, nitaendelea kufanya hili na lile. Liyazdada ithman, ili azidi kufanya madhambi mja huyo ambaye mwenye kudhulumu, hata idha akhadhahu, mpaka Allah atakapomshika akamtia mkononi kisawasawa, lam yuflituhu, Allah anakuwa si mwenye kumponyoka mja huyo. Ndio Allah akasema wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhdahu alimun shadid. Namna kama hivyo Allah ndivyo anavyovishika vijiji ambavyo vilivyokuwa vinafanya dhulma, watu wa vijiji ambao wanafanya dhulma wakaona kana kwamba Allah ameghafilika, wakaona kana kwamba Allah hawaoni, wakaona kana kwamba wao wapo huru wa kujifanyia chochote kile ambacho wanachokifanya. La, wakadhalika akhdhu rabbika, hivyo ndivyo ambavyo Allah anavyovishika vijiji namna ambavyo vinavyokuwa vimedhulumu, pale ambapo vinavyokuwa vijiji hivyo Vimekubuhu katika dhulma, vikawa vimekubuhu katika kukiuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amewaambia waja wake wasimshirikishe yeye, lakini wao wakafanya dhulma, wakaingia katika shirki. Allah amewaambia waja wake wasiingie katika uzinifu, lakini wao wakaingia katika jambo la uzinifu. Allah amewaambia waja wake wasile riba, lakini wao wakaingia katika dhulma ya kula riba. Allah amewaambia waja wake wasiwe ni wenye kuwavunjia watu heshima, wakubwa wasiwavunjie heshima wadogo, kadhalika wadogo wasiwavunjie heshima wakubwa, lakini wao wakayaingia hayo. Kadhalika vile vile wanawake wakaambiwa wajisitiri, wavae kwa mujibu wa Uislamu unavyotaka, lakini wao wakaenda wanawake hali ya kuwa wako uchi, wakatembea hali ya kuwa maumbo yao yanaonekana. Hii ni dhulma vile vile, kwa sababu Mola wako tayari amekwisha kukuelekeza ufanye jambo katika hali ambayo yeye inampendezesha, katika hali ambayo yeye anaitaka, lakini wewe mja ukawa ni mwenye kuliacha jambo hilo. Elewa kwamba wewe unaingia katika jambo la kudhulumu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuingia katika yale ambayo Allah Mola wako mlezi alikuwa ameyakataza. Ndugu zangu, tuelewe dhulma ni jambo baya sana. Sawa, ikiwa wewe mwanamme unaishi ndani ya nyumba yako, unaishi na mke wako, basi elewa kwamba wewe mwanamme ndani ya nyumba yako kuna haki ambazo ziko juu yako, unatakikana uzisimamie kwa mke wako, na unapokosa kuzisimamia kisawasawa vile ambavyo sheria ilivyokuelekeza na hali ya kwa uwezo uko nao, elewa kwamba wewe unafanya dhulma. Kadhalika vile vile mwanamke ambaye yuko ndani ya nyumba, ameolewa, ana mume wake, akawa yeye hasimami kisawasawa, akawa hamtii mume wake, akawa hana jambo lolote lile ambalo la kumfurahisha mume wake, akawa yeye haendani kabisa na Uislamu vile ambavyo ulivyomwelekeza kuhusiana na mume wake, na huku kwamba Allah alimwambia arrijalu qawwamuna ala nisa, kwamba wanaume ndio wasimamizi kwa wanawake, lakini yeye mwanamke akataka kuyapora madaraka ya mwanamume, akataka yeye sasa awe ndiyo msimamizi wa ndani ya nyumba, hali ya kuwa yeye ameolewa, hali ya kuwa yeye ana msimamizi, hali ya kuwa yeye yupo katika himaya ya mume wake. Basi aelewe mwanamke wa sampuli kama hii, huyu anakuwa ameifanya dhulma vile vile. Kadhalika vile vile akatokezea mtu mwingine asiyekuwa mtu wa nyumba hiyo, akataka yeye ayapore madaraka ya mwanamume, ayachukue madaraka ya mwanamume ndani ya nyumba hiyo, na yeye ndiyo awe msimamizi kuwasimamia watu wa familia hiyo. Basi aelewe vile vile mtu huyo anafanya dhulma, na siku ya kiyama akifika atakwenda kuulizwa. Kadhalika katika nchi vile vile, mtawala katika nchi ambaye ametawala katika nchi, yeye ndo ambaye yupo katika nchi hiyo na anasimamia raia zake, akatokezea mtu mwingine wa nchi nyingine akataka kuyapora madaraka ya ndani ya nchi ile ili atawale yeye, aelewe kwamba huyo anakuwa amefanya dhulma, dhulma ya hali ya juu, au kumsemea mtawala yale ambayo yeye tayari mtawala amekusha kuyasema katika hali ambayo inaonekana kwamba hali hii ndio hali ambayo ilikuwa ya sawa, lakini yeye akasema kinyume na vile kwa mujibu wa Uislamu ambavyo unavyoelekeza, basi aelewe kwamba mtu huyo vile vile ameleta dhulma ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe dhulma ipo katika nyanja nyingi sana. Hata wewe na rafiki yako, ikiwa kwamba rafiki yako amekushiba kisawasawa na wewe ukawa umemshiba kisawasawa, akaja mtu akataka kujua yale ambayo yanamhusu rafiki yako, wewe ukasema ndo hapa hapa kumpatiliza huyu, kwa sababu huyu anajifanya anajua kila kitu, huyu anajifanya kimdomo mdomo, huyu anajifanya hivi. Kwa hiyo wewe ukatoa maneno dhidi ya rafiki yako yule na ukamvunjia heshima na ukamsema vibaya, elewa kwamba hapo unakuwa umemdhulumu. Kadhalika bosi wako kazini, ewe ndugu yangu Muislamu, ambaye wewe ima umeajiriwa kiserikali au umeajiriwa kibinafsi, akawa kuna mtu anakusimamia katika kazi zako hizo. Sasa wewe ambaye katika kazi ile unahesabika kwamba ndiyo mfanyakazi, hutakikani kumsema vibaya bosi wako, hutakikani kumdhulumu bosi wako kazini, hata ikiwa yeye hakuoni kwa wakati ule, basi ichunge haki yake ambayo unajua kwamba hii ni haki Ya bosi wangu, ichunge haki hiyo. Au ikiwa wewe ni mfanyakazi dukani, kuna mtu ambaye amekuajiri katika duka lake, basi ikawa wewe ndio unapokea mapato, yeye ambaye mwenye duka huja kwa muda maalum akahesabu mapato na akakwambia kwamba mapato ya leo umeuza kiasi gani, wewe kuna baadhi ya pesa ukafinya ukazificha, basi elewa kwamba kufanya kwako hivyo unadhulumu. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe dhulma ni jambo baya sana katika Uislamu, ni jambo ambalo lilikuwa halitakikani kabisa. Kila Muislamu anazijua hali zake ambazo yeye anazoishi katika maisha yake, kulala kwake, kuamka kwake, kwenda katika harakati zake, mpaka kurudi tena katika matandiko yake, akarejea tena kulala tena, anazijua hali zake. Bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu yeye mwenyewe anajijua katika mzunguko wa hali zake za maisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwambia, isma'u minni taishu, sikilizeni kutoka kwangu mimi mutaishi katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Ala la tadhlimu, Mtume akasema maneno hayo kwamba sikilizeni kutoka kwangu mimi mtume wenu, taishu, mtaishi. Maana yake kwamba yasikilizeni ya bwana mtume, yafuateni ya bwana mtume, ishini kama vile ambavyo mtume wenu alayhi salatu wassalam alivyoelekeza kwamba nyinyi muishi. Taishu, mutaishi maisha ambayo yalikuwa ni mazuri sana, maisha ya furaha, maisha ambayo yenye baraka ndani yake, maisha ambayo yenye fanaka ndani yake, maisha ambayo ya kupigiwa mfano sana. Ala la tadhlimu, Mtume akasema tambueni katika maisha yenu msidhulumu, kwa sababu dhulma ni jambo ambalo lilikuwa baya sana. Na watu tukizungumzia dhulma, wao wanafahamu labda mtu amekupa pesa akesha ile pesa ikawa usimrejeshee mwenyewe, hiyo ni miongoni mwa dhulma vile vile. Lakini dhulma ina nyanja pana, dhulma ina wasaa mpana, dhulma hata kueneza habari za uongo katika huu ulimwengu, ukawatia watu katika hofu, ukawatia watu katika tahayuri, hiyo vile vile unawadhulumu waja. Sasa ikiwa wewe umekuja na habari moja tu ukasema leo kabla haijafika ile April Fool, mimi wacha nianze kueneza habari za uongo hapa mapema ili zipate kuenea, wewe ukawa unawatia tahayuri watu katika miji, watu katika vijiji, watu katika mitaa, kwamba wewe bana ukishikwa bega tu umepotea moja kwa moja, ukipewa mkono tu umepotea moja kwa moja. Nini? Ile sehemu yako ya siri inakuwa ni yenye kupotea, na hali ya kuwa serikali ya nchi inakwambia jambo hilo baada ya kufanyiwa utafiti ni jambo ambalo lilikuwa halipo. Ndio hadithi ya Mtume anakwambia isma'u minni taishu, msikilizeni bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ishini katika itikadi ambayo bwana Mtume alikuwa ameishi, ishini katika mafundisho bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameishi, mutaweza nyinyi kusalimika kutokana na mawimbi ya dunia. Kila leo katika huu ulimwengu linakuja balaa hili, likitoka balaa hili linakuja jengine, na likitoka hili jengine linakuja jengine. Sasa vipi wewe utasalimika kutokana na mabalaa hayo? Vipi wewe utakuwa katika hali ya amani? Vipi wewe utakuwa katika hali ambayo ilikuwa imesalimika zaidi? Ina maana umrejee bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ukiishi kama ambavyo mtume wako alivyokuelekeza ewe Muislamu, basi utasalimika kutokana na hofu ambazo zinazotiwa katika miji, kutokana na hofu ambazo zinazotiwa katika mitaa, kutokana na hofu ambazo zinazotiwa katika vijiji na kila aina ya vitu ambavyo vilikuwepo katika miji. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe katika hii miji, katika nchi yetu kuna maafa mengi ambayo yanakuwa yanaingia, mengine yanakuwa yanashika nafasi ya ushirikina, lakini mengine inakuwa ni propaganda za watu kuziingiza huku na kule, wale ambao wamefanya ushirikina, ikawa kwamba wanachukua viungo vya viumbe zao kwa ushirikina, hawa vile vile wanakuwa wamefanya dhulma. Kadhalika na wale ambao Wenye kuingiza propaganda za uongo, ikawa lengo lao ni kuwatia hofu, na huko akasema nimezungumza habari yangu imetrendi katika mitandao, imeenea katika mitandao, na sasa nasubiri hii ifike mbali, nianzishe habari nyingine ili vile vile ifike mbali vile vile. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe, mtu wa sampuli kama hii anakuwa amewadhulumu wale watu walioishi katika sehemu ile, na anakuwa amefanya jambo baya sana ambalo jambo hilo atakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Thumma latusaluna yawma idhin anin naim, kisha mtakuja kuulizwa siku hiyo kuhusiana na neema ambazo umezopewa. Wewe mja umepewa neema ya uhai, umepewa neema ya muda, umepewa neema ya kila hali, umepewa neema ya viungo. Kwa nini ukatumia uhai wako vibaya? Kwa nini ukatumia uhai wako katika kuwadhulumu waja, kuwatia katika hofu, kuwaweka katika pahala ambapo walipokuwa pabaya? Elewa kwamba utakuja kuulizwa, ewe ndugu yangu Muislamu. Ndugu yangu Muislamu, elewa ikiwa kwamba wewe utashikamana kisawasawa na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asubuhi umeamka umeswali swala ya jamaa, na ikawa swala ya jamaa hiyo ya alfajiri uliokuwa umeswali hali ya kuwa umeswali pamoja na imamu, basi wewe upo katika hifadhi ya Allah. Hawezi akaja mtu yoyote yule akakushika bega akesha eti sehemu zako za siri ziondoke, au jambo lako katika viungo ambavyo ameviweka Allah subhanahu wa ta'ala, kisha eti kiungo chako kimoja kiondoke. Engezea hapo hapo kwamba wewe umeamka asubuhi ukawa umeswali swala jamaa, kadhalika vile vile ikawa wewe umekaa umeleta adhkari za asubuhi kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Vipi wewe una hofu ndugu yangu Muislamu? Vipi tawakuli yako inayumbishwa kiasi hichi na huna ile tawakuli ya kisasa ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala? Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Uko wapi wewe na aya hizi za Mola wako ambazo anazizungumza ndani ya Qur'ani kwamba Mtume anaambiwa qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Allah anamwambia mtume wake, sema sisi halitotupata baya lolote lile, hautotupata msiba wote ule, illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, isipokuwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameandika. Hizi ni itikadi ambazo zinaingizwa katika miji, ndugu zangu Waislamu, tuelewe. Hizi ni propaganda ambazo zinaingizwa katika miji ili kuondosha ile tawakuli ya waumini kumwelekea Allah na kujua kwamba yeye muumini hakuna litakalompata isipokuwa lile ambalo litakalokuwa Allah amemwandikia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau ijtamau, lau kwamba watu watakusanyika, ala an yadhurruka bishai'in lam yadhurruka illa ma qad kataba Allahu alayka. Mtume wa Allah ambaye ni mtume wangu mimi na ni mtume wako wewe, ikiwa aya huijui, hadithi za mtume hizi vile vile huzifahamu, basi zinduka ewe ndugu yangu Muislamu. Mtume anakwambia hata wakusanyike watu dunia nzima, akesha wakusudie kukuletea madhara wewe, si mtu mmoja tu labda amekuja akakushika bega, bali dunia nzima wakusanyike ili wakudhuru wewe, hawatoweza kukudhuru ndugu yangu Muislamu, illa ma kataba Allahu alayka, isipokuwa kwa kile ambacho Allah alichokuwa amekiandika juu yako. Sasa kama huamini aya ya Qur'ani, kama huamini hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wenye kuleta propaganda hizi tayari wanakuwa washafanikiwa katika propaganda zao, tayari washakutoa wewe katika imani yako sahihi ya kumwamini Allah kwamba yeye ndio mfanyaji wa kila kitu. Jiulize swali moja tu, kwani hiyo sehemu yako ya siri aliyoiweka ni binadamu au aliyoiweka ni Allah subhanahu wa ta'ala? Basi haitoweza kuondoka sehemu hiyo isipokuwa mpaka kwa idhini ya Allah jalla jalaluhu, ndiyo ambaye yeye alikuwa ameiweka. Ndio maana kuna jini mmoja alikuja katika kichwa cha mke wake huyo mtu. Baada ya kuingia katika kichwa cha mke wake akamtisha yule mtu, lakini yule mtu alikuwa na tauhidi ambayo ilikuwa sawa sawa. Na haya wanaeleza wanachuoni kwamba jini alikuja akaingia katika kichwa cha mke wake yule mja miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, akamtisha. Baada ya kumtisha, na miongoni mwa yale ambayo alikuwa amemtisha, akamwambia, wewe unajifanya jeuri sana, wewe unajifanya mkaidi sana, nitaing'oa hiyo sehemu yako ya siri. Yule jamaa kwa sababu amemshiba Allah kisawasawa na akawa ameshikamana kisawasawa na mafundisho ya Allah, akamwambia, kama umeiweka wewe ing'oe nikuone, kama umeiweka wewe ing'oe Kule yule jini akadhalilika pale pale, akawa ni dhalili sana, kwa sababu anajua jini kwamba ile sehemu hajaiweka yeye, ameiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, zinduka. Sio kila jambo linalokuja na wewe ulipublish, sio kila jambo ambalo linaloenea katika ulimwengu na wewe ulipublish. Hii inakuwa ni dhulma ambayo watu wanakuwa wameifanya. Kwa hiyo wewe usieneze dhulma, usisambaze dhulma na ukaitia nguvu dhulma hiyo, bali watu warejeshe katika tauhidi, warejeshe katika kumpokesha Allah, warejeshe kushikamana na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa, na watu waachane na publish hizo. Na ikimalizika dhulma hii ambayo watu walikuwa wameieneza, elewa kwamba itakuja dhulma nyingine ambayo watu wataisambaza. Basi sikutoshe wewe hata taarifa ya serikali ambayo ndio inaongoza nchi hii kwamba wanasema wao wamefanya utafiti wakagundua kwamba hizi ni propaganda za uongo na mambo ambayo uongo. Vipi kwamba wewe bado una tahayuri? Vipi kwamba wewe bado una shaka? Vipi kwamba wewe bado unaweka hofu na Muislamu mwenzako anakuja kwa pengine anakusalimia na anataka kukumbatia kwa sababu hamjaonana muda mrefu sana, usema ishia hapo hapo, kwa sababu sisi bana katika nchi yetu kumeingia balaa, mimi kuja kuwa sifanyi kazi. Kufanya kazi vipi? Kwani utoke asubuhi kwenda? Sio hivyo, maana hii hali yangu ya sehemu ya siri ingekuwa kwamba haipo, ni mtihani sana. Ndugu yangu Muislamu, mtume wako ndio kakwambia hivyo, kitabu chako ndicho kilivyokuambia hivyo, kilivyokuelekeza hivyo. Ittaqillaha, hebu muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Mwogope Allah, rejea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Naelewa kwamba hizi ni propaganda tu. Sasa tizama namna watu walivyokuwa wamewatia watu hofu, wakaondoka katika kumwelekea Allah, matokezo yake wakafunga na mabendi, matokezo yake wakachukua sindano, sijui kitu gani, wakafunga katika mikono yao, wakafunga katika viuno vyao, wakafunga katika miguu yao, huku wakisema kwamba sasa nishapata ulinzi. Nani alikwambia hivyo wewe ndugu yangu Muislamu? Maana yake ile imani ya kumwamini Allah ambaye alomweka katika huu ulimwengu, akamweka katika hii dunia, tayari wale makafiri washaipokonya, washaiweka katika pahala ambapo walipokuwa pengine. Kwa hiyo tutanabahi, tuzindukane enyi ndugu zangu Waislamu. Nitamalizia na hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ipo katika Sahihi al-Bukhari min hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, al-muslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwenzake. La yadhlimuhu wala yuslimuhu wala yakhdhuluhu. Tamko wala yakhdhuluhu halimo katika Sahihi al-Bukhari, bali limo katika vitabu vinginevyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yadhlimuhu, hamdhulumu. Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwenzake, hamdhulumu Muislamu huyo. Wala yuslimuhu, wala hamsalimishi kuingia katika maudhi. Wala yakhdhuluhu, wala hamwachi mkono ndugu yake Muislamu huyo. Waman kana fi hajati akhihi, na yoyote Mtume anasema atakayekuwa katika haja ya ndugu yake, kana Allahu fi hajatihi. Manake wewe ndugu yako amepatwa na shida, wewe ukamsaidia shida ile ambayo ilikuwa imemthakili, ima ana mizozo yeye na mke wake, wewe ukafuatwa ukatatua mizozo ile, sio kwamba umefuatwa wewe labda na mke wake ikisha wewe ukatia choko choko, ukatia yule bana tushamzoea yule, sisi wenyewe ametufika hapa, ametufika tabani, ametufika kadha, ametufika hivi, ukaukoleza ule moyo wa mwanamke ukazidi kuwa na joto lilokuwa baya, wewe unakuwa umefanya dhulma ndugu yako Muislamu, na hujaingia katika kumsaidia ndugu yako Muislamu. Au mwanamume akakufuata wewe dhidi ya mke wako, ana malalamiko kuhusiana na mke wake, wewe ukasema wanawake bana wote mpaka vitaratibu tu, wana maana wana thamani pesa mbili. Elewa kwamba hujamsaidia ndugu yako Muislamu, bali wewe umeingia katika dhulma kwa kumpa mawazo mabaya ndugu yako Muislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, wa man kana fi hajati akhihi, na yote ambaye atakayekuwa katika haja ya ndugu yake, kana Allahu fi hajatihi, basi Allah na yeye atakuwa katika kutatua zile haja zake. Ikiwa wewe umemsaidia ndugu yako katika haja, elewa kwamba Allah na yeye atakuwa ni mwenye kukutatulia haja yako wewe. Wa man farraja an muslimin, na yote ambaye atakaye mfariji muislamu mwenzake kutokana na shida, kutokana na misiba iliyompata, kutokana na mambo ambayo yalikuwa yamemsibu, faraja Allahu anhu kurbatan min kurbati yaumil qiyama, Allah na yeye atamfariji mja huyo Kutokana na tabu miongoni mwa tabu za siku ya Kiyama. Kisha Mtume akamalizia, wa man satara muslima, na yote ambaye atakayemsitiri Muislamu kutokana na labda na mapungufu alikokuwa nayo, kama vile ambavyo wanavyotakikana wanandoa, wanandoa wanatakikana wastiriane. Mume anatakana mstiri mke wake, asitoe aibu za mke wake zikakoko nje. Kadhalika mke naye vile vile amstiri mume wake, asitoe aibu za mume wake zikakweko nje. Kadhalika mtu na rafiki yake, usitoe aibu za rafiki yako zikakoko nje. Wa man satara musliman, na yote ambaye atakayemsitiri ndugu yake Muislamu, satarahu Allahu yawmal qiyama, Allah na yeye atamsitiri mja huyo siku ya Kiyama. Ndugu zangu, tuelewe kwamba haya mambo yanakuja katika ulimwengu, mabalaa yanayoenezwa katika ulimwengu na fikra ambazo zinazoingizwa katika jamii, lengo watu kutoa hofu. Hawa wanafanya dhulma, lakini wao wanasukumika kuyafanya hayo kwa sababu sasa hivi hii mitandao ukituma habari, habari inaenea kwa haraka sana, inaenea na watu wanatafuta views, wanatafuta viewer wale ili apate pesa yeye kupitia YouTube. Sasa habari zile watu wanazichukua, wengine wanaziamini, wakati kwamba ni habari za uongo, ni habari ambazo si sawa. Sasa wewe Muislamu, rudi kwa Mola wako, kaa katika mafundisho ya Uislamu. Mwingine anaweza kusema lakini mbona kuna mtu kahojiwa akasema kweli. Hebu kama hapo alipohojiwa hapo, watu kama ingekuwepo wenye akili wangemvua nguo zake kisha akamwangalia, ungeona kwamba uongo wake unavyodhihiri, kwa sababu ni uongo kabisa ambao ulikuwa upo. Lakini mtu kuhojiwa, kwa sababu yeye ni katika hao wanaopublish habari, ni katika hao wanaoeneza habari, ni jambo ambalo kwa sila sawa. Sasa rudi kwa Mola wako, shikamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, shikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wewe utakuwa ni mwenye kusalimika kutoka na kila balaa linalokuja. Zamani huko kulipita mabalaa mengi, sijui kuna popo bawa, watu wakawa vyumba wameviacha na lala nje, wanakaa nje, wanalala nje, wanaona ndio dawa yake. Wengine wakawa wanafanya haya na yale ya kumshirikisha Allah, wakamsahau Allah, wakasahau kushikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna mabalaa haya kwamba kushikwa bega. Zamani pia imefika kwamba ukishikwa mkono tu pesa zinakupotea, sijui hichi kinakupotea, kuna kadha, kuna haya. Sio kwamba tunakataa hakuna ushirikina, ushirikina upo, lakini wewe Muislamu umewekewa utaratibu na Mola wako wa kuishi kuanzia kuamka kwako kwenda kwako na harakati zako mpaka unafikia kulala tena, umewekewa utaratibu. Habari zinazokuja sawa ikiwa za kweli, sawa ikiwa ni propaganda, kwa sababu hizo habari zimegawanyika katika sehemu mbili, ni propaganda na nyinginezo kuna ushirikina. Hali zote hizi mbili, basi wewe ikiwa umeshikamana kisawasawa na Mola wako, ikiwa umeshikamana kisawasawa na Uislamu wako, haya mambo yanapita tu, unakuwa uko salama usalimini. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe sisi tuishi maisha ya Uislamu ambayo alituachia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kila jambo ambalo linalomridhisha yeye na kila jambo ambalo analipenda, atupe nguvu na thabati ya kuliendea jambo hilo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na kila jambo ambalo lenye kumghadhibisha yeye na kila jambo ambalo analichukia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah atuepushe na jambo hilo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ayatie salama majumba yetu, ayatie amani majumba yetu, na kila shida iliyokuwepo katika nyumba ya kila Muislamu tunamwomba Allah awe ni mwenye kuitatua shida hiyo. Allah, tunakuomba kila nyumba ya Kiislamu ambayo ina shida, ima ya maisha au shida ya maradhi au shida yoyote ile, watu wa nyumba hiyo ndio wanajijua zaidi kwamba wao wana shida gani. Allah, tunakuomba watatulie kila Muislamu katika nyumba ambayo anaishi shida ambayo ilikuwa ipo, na iwe ni sababu kwa kuwatatulia shida hiyo, basi iwe ni sababu ya kukuambia wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika Allah, tunakuomba kila mmoja wetu ya Rabbi ana mambo ambayo anamthakili, ana mambo ambayo anatamani kwamba yeye ayapate mambo hayo. Allah, tunakuomba kila mmoja wetu mpe kile ambacho anachokitamani, na kifanye kuwa na kheri na dini yake, na kifanye kuwa na kheri na dunia yake, na kifanye kuwa na kheri na akhira yake. Allahumma qul lana wala takul alaina wazidna Wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna warfa'na wala tadhana wansurna wala tansur alaina wansurna wala tansur alaina. Ya Rabbi, tunazidi kukuomba Mola wetu. Kuna baadhi ya watu mpaka leo bado hawajaingia katika ndoa, wanaitamani sana ndoa, lakini kuna mambo na vikwazo na shida hizi na zile zinawathakili. Ya Rabbi, nakuomba watatulie shida hizo, ziondoshe shida hizo na wafanyie wepesi waingie katika ndoa. Lakini kuna wengine wanataka kuongeza mke wa pili, bado mambo yao hayajakaa sawa. Ya Rabbi, tunakuomba wafanyie wepesi waongeze mke wa pili, na wenye kutaka kuongeza mke wa tatu, ya Rabbi wafanyie wepesi waongeze mke wa tatu, na wenye kutaka kuongeza mke wa nne, ya Rabbi wafanyie wepesi waongeze mke wa nne. Ya Rabbi, tunakuomba biasmaika alhusna wa sifatika alula, kila ambaye mwenye shida na kila ambaye mwenye matatizo, basi ya Rabbi mtatulie matatizo hayo, mpe kile ambacho kitakachompa faraja katika moyo wake, mpe kile ambacho kitakachompa wepesi katika maisha yake. Ya Rabbi, mpe kile ambacho itakachokuwa ni sababu ya Uislamu wake kusimamia sawa sawa na kutia nguvu Uislamu wake sawa sawa. Ya Rabbi, tunakuomba utie nguvu Uislamu katika kila kona ya dunia. Ya Rabbi, uondoshe udhalilifu ambao ulikuwepo kwa Waislamu, wafanye Waislamu wawe na nguvu, wafanye Waislamu wawe na nguvu, wafanye Waislamu wawe na nguvu, na Uislamu uwe na nguvu, uwe ni wenye kusimama katika kila pande ya dunia. Ya Rabbi, tunakuomba wagonjwa ambao walikuwa hospitalini na waliokuwa majumbani, wape shifa, wape uzima, na uzima huo iwe ni sababu ya Rabbi ya kukuabudia wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ya Rabbi, tunakuomba vile vile, kuna wengine katika Waislamu wamekusha kutangulia, wamekusha kufika mbele yako. Ya Rabbi, waliyafanya mengi duniani, mengine yalikuwa ni mazuri, mengine yalikuwa ni mapungufu. Ya Rabbi, tunakuomba yabadilishe makosa yao, yafanye yawe katika mema yao. Ya Allah, tunakuomba yabadilishe makosa yao, yafanye kuwa ni katika mema yao. Ya Rabbi, yabadilishe makosa yao, yafanye kuwa ni katika mema yao. Ya Rabbal Alamin, yatie nuru makaburi yao. Ya Rabbi, yatie nuru makaburi yao, yafanye makaburi yao yawe ni rawdatun min riyadil janna, yafanye kuwa ni mabustani miongoni mwa mabustani ya pepo. Ya Rabbi, tupe amani katika nchi yetu. Ya Rabbi, tupe amani katika nchi yetu. Ya Rabbi, tuondoshee kila aina mabalaa. Ya Rabbi, tuondoshee kila aina ya dhiki. Ya Rabbi, wape imani viongozi wetu, watuongoze katika njia ambayo ilikuwa sahihi, na wahifadhi viongozi hao kutokana na kila aina mabalaa, wahifadhi viongozi hao kutokana na kila aina maadui. Amin, amin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah wa aqimus salat.